Na mimi leo niko hapa na mkuu wa wilaya ya Magu. Mimi ni kama mkazi wa Magu, na mimi nimekuja kupiga kura yangu hapa ili nitumie haki yangu ya kikatiba, na kinatoa wito kwa wananchi wenzangu wote na wenyewe kufika kwenye vituo vilivyoandaliwa ili waweze kupiga kura na kutumia haki yao, lakini muhimu wawachague viongozi ambao wao wameona kwamba wanaridhika nao. Mara nyingi kuna hatuendi kuchagua viongozi na baada ya hapo viongozi wakishachaguliwa tunaanza kulalamika. Basi tusilalamike, kama mlivyomsikia jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alituhamasisha wote na akasema tusipoteze fursa hii, tuitumie fursa hii kwa kujichagulia viongozi watakaotuletea maendeleo, viongozi watakaoendelea kudumisha amani na usalama na mshikamano. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sote tuje tuweze kupiga kura, tuwachague viongozi ambao tunaona wanatufaa, lakini pia tutekeleze wajibu wetu wa kikatiba na tutumie haki yetu. Hali iko vizuri kama unavyoona, kuna mpangilio mzuri kabisa. Mtu akifika jina lake anaweza kuliona, akitaka usaidizi anapata usaidizi wa kupata jina lake na moja kwa moja anaenda kupiga kura. Kwa hiyo hakuna vurugu, hakuna mstari mrefu. Wasisubiri sasa mpaka baadaye wakute mstari mrefu, waje wakati huu wapige kura zao ili waweze kutumia haki yao kama nilivyokwisha sema. Viongozi wa hapa wamefanya kazi nzuri sana. Kama unavyoona niko na mkurugenzi hapa wa halmashauri, lakini nipo na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kazi kubwa wameifanya kuhakikisha kwamba mazingira ni mazuri sana na niwezeshi kwa kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe na niwahamasishe wajitokeze haraka mapema na waje wapige kura na mapema.
Nikiwa ni mwenyekiti wa usalama wa wilaya hii, naitwa Nasari na ni mkuu wa wilaya ya Magu. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwahimiza Watanzania na wanamagu kwa ujumla wake kwamba wazidi kujitokeza kuja kuchagua viongozi wao kama ambavyo ilizungumzwa na waziri wa mwenye dhamana ya tawala mikoa na serikali za mitaa, lakini na Mheshimiwa Rais kwa siku ya jana kwamba uchaguzi ni uchaguzi huru na haki. Katika uchaguzi huu kwa hapa Magu tumeimarisha hali ya usalama kama unavyoona, wananchi wanajitokeza tangu asubuhi, wanapiga kura kwenye vituo vyote, kwenye vijiji vyote 82 vya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Magu. Na kwa kweli tangu tulipoanza zoezi hili tangu asubuhi hatujatokea changamoto yoyote mpaka sasa, watu wanapiga kura kwa amani, na sisi tulijitahidi ili kuhakikisha kwamba kila mtu anayefika anapiga kura na kuondoka, kwamba hakuna kituo ambacho kimoja cha kupigia kura ambacho kina zaidi ya watu 400. Ni 400 au pungufu, 400 kamili ama pungufu. Kwa hivyo kama unavyoona watu wamejitokeza wanapiga kura. Nimezungumza na mawakala wa vyama vya siasa hapo, kuna vyama viwili kwa Chama cha Mapinduzi na chama cha NCCR Mageuzi, wote wako hapo, ni kina mama, nimezungumza nao na wameniambia kwamba tangu walivyoingia hali ni shwari na hakuna tatizo lolote lilojitokeza, ni amani na amani tupu. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi Watanzania na wanamagu wazidi kujitokeza mapema. Hali ya hewa bado ni rafiki, kama tunavyojua ni msimu wa mvua kwa maeneo mengi ikiwemo eneo hili, lakini bado hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo tunawahimiza wajitokeze kwa mapema ili hata endapo hali ya hewa itabadilika baadaye, tayari wameshachagua viongozi wao kwenye nzengo yao, watu ambao ndio msingi wa ile nyumba ya maendeleo tunayokwenda kuijenga. Msingi wa nyumba ya maendeleo ni viongozi walioko huku chini kwenye grassroots, kwa maana viongozi wa serikali za mitaa. Huku juu viongozi wengine ni wakuta pamoja na paa, lakini msingi usipokuwa mzuri hata nyumba haiwezi kuimarika. Kwa hivyo wajitokeze wapige kura, tuimarisha ulinzi vizuri kabisa, mambo yote ni shwari, miundombinu ni shwari, majina yamebandikwa kama vile yanaonekana vizuri, kituo kiko wazi, kuna ulinzi wa kutosha, hakuna kificho, hakuna lolote. Uchaguzi kwetu Magu ni huru na haki, kila mpiga kura ajitokeza apige kura, achague kwenye nzengo yake.
Kwa majina naitwa Lina Dominic Amata, ni msimamizi msaidizi kata ya Itumbili. Kwa ujumla shughuli zinaendelea vizuri, vituo vimefunguliwa mapema saa 2 inavyotakiwa. Kwa hiyo watu wanakuja kupiga kura na kuondoka, utaratibu ni mzuri kabisa. Kwa vituo vyote katika hii kata hakuna changamoto ambayo imejitokeza. Na wahamasisha tu waje kwa wingi kuja kupiga kura, uchaguzi ni wa haki na huru.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Ali Sindo, ni wakala wa NCCR Mageuzi. Nashukuru Mungu kwa kweli, mpaka sasa utaratibu ni mzuri, watu wanahudhuria na wanapiga kura na kituo kiko salama kwa kweli, hamna tatizo lolote.
Kwa majina naitwa Happiness Charles Mashenene, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia kura za Chama cha Mapinduzi. Nipo kama wakala. Kiukweli naridhishwa sana, maanake naona wanachama wengi, nikiangalia kila ninapoangalia naona tuko vizuri. Naona uhamasishaji unaendelea vizuri na watu watajitokeza kwa wingi zaidi ya hapo. Ambao hawajafika hapa kituoni bado, naomba waje, maanake kura ni msingi, ni haki yao ya msingi, na wanatakiwa wafike kituoni kwa ajili ya kupiga kura ili waweze kumchagua mwenyekiti wanaomhitaji wao.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hapa ni kata ya Itumbili, mtaa Unyamwezini, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, ambapo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax mbunge amepiga kura katika kituo hiki. Lakini kikubwa ameweza kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kujitokeza, lakini pia tumeweza kumsikia mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa JOSHUA NASARI ameweza kutoa wito huo huo, lakini pia tumesikia viongozi wanaosimamia katika kituo hiki. Kutoka hapa mtaa wa Unyamwezini, kata ya Itumbili, Magu, mkoani Mwanza, mimi naitwa Peter Luse. Ifuate Ulinzi Channel kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Website yetu ni www.modans.go.tz.